Hai, karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebeka tunataka kuongelea Uanadamu. Kwa kweli Rebeka, Uanadamu hivi tunajuaga tunataka nini sisi wanadamu sasa?
Hatujui. Yaani Mungu anatubeba sana. Ingekuwa ni mwanadamu anaiachilia mbeleko.
Kwa kweli
Umesha kuonaga mtu anamwachilia mtoto, unaifungua bwana, ah, basi ndio sisi.
yani, kwa kweli Mungu Mungu anajua kudili na sisi, lakini kwa kweli wanadamu nao ni kazi sana.
Mm, mm,
Alafu wanadamu sio tu kazi, ni mgumu, kwa sababu tatizo la wanadamu sisi ni vigeugeu.
sana. Mm,
Leo huyo huyo nataka hiki, kesho huyo huyo
sitaki.
kibaya.
Kwa sababu unajua nini, ndio ile Paulo alisema, kile ninachokitaka sio ninachokifanya, kile ninachokifanya sio ninachokitaka. Yaani kwanza tuanzie hapa. Kuna vitu tunavitaka lakini hatuwezi kuvifanya, tunavyoweza kuvifanya hatuvitaki. Haya, tuje hivyo vya kuomba, na kiomba hiki nikikipata nishakidharau pale pale, nimekipokea siku mbili tu ndo nimekiona cha maana.
Yaani nafikiri wanadamu kuna kitu ambacho tumeumbiwa ambacho tunakuwa fed up so quick.
Yeah.
Mm? Nafikiri hiyo ndio sababu.
Mm.
Alafu hiyo mimi naweza nikasema pia tunaweza tusijilaumu sana wanadamu, tunaweza tukasema ndivyo Mungu alivyoweka, ukiwa na maana kwamba vitu vyote vya ulimwengu huu havina thamani hiyo tunayodhani. Umeona?
Yeah.
Na ndio maana unakuta mwanadamu huyo huyo anaweza akalilia mtoto leo, akamwomba Mungu akapata mtoto. Mwanadamu huyo huyo kesho akaanza kulia tena, huyu mtoto wazimu. Baraka zote alizokuwa anaziomba tena anazigeuza.
Mtoto ananieleleza
Mwanadamu huyo huyo anaweza akaomba kazi akasema nikipata hii kazi sadaka, yani mshahara wa kwanza wote anasahau hata kama atakula nini.
na utoa kwa Mungu. Aise, ukifanya hilo kosa, mimi nishalifanyaga hilo kosa zamani.
Eh,
Mshahara ukija, unaangalia hivi wote, sasa nitaishi vipi? Je, kabla hapo ulikuwa unaishi vipi?
umeona?
Hata ujiulizi kwamba kabla hapo ulikuwa unaishi vipi.
Ndo mtihani mwingine unaokuja hapo.
Ndo wanadamu.
Kwa hiyo unakuta wengi mwanadamu anasema ni Mungu ukinipa hii kazi na kupromise nafanya hivi. Na sasa unakuta kweli, jamani, tujikumbushe kwenye hapo hapo, panaweza paka na promise nyingi tumempromise Mungu ambazo hatujazitoa. Na mimi nasema promise, ahadi ni deni. Hata wahenga si walisema ahadi ni deni. Sielewi jenzi hapo atatuambiaje. Ahadi ni deni. Kwa hiyo kama ulimwahidi Mungu, tunakukumbusha leo, nenda katoe hilo deni. Aidha kama ndo limekushinda, basi piga magoti, muombe msamaha, umwombe afute, kwa sababu mara nyingi wanadamu tuko hivi, tunakuwa tunaenda mara nyingine na emotions. Ndo kitu kimekuja hivi ni kizuri kizuri, una teta teta.
Mm.
Si ndio maana wanasemaga msemo gani ule, usiongee ukiwa umefurahi sana na usiongee ukiwa umekasirika sana.
Mm.
Umeona? Mhm. Kwa hiyo wanadamu unakuwa ni kazi, ni mtu huyo huyo. Ndio maana nafikiri hata mtunzi wa ule wimbo wa ulimi kiungo kidogo alisema ulimi wasema hivi na kupenda, ulimi huo unasema sikupendi.
Mm.
Mwanadamu huyo huyo anaweza akawa alikuwa anakuhangaikia halali kweli, akigeuka kesho mwanadamu huyo huyo atasema huyu sio mwanamke. Umeona?
Yani.
Kwa hiyo wanadamu ni kazi, na lakini kikubwa tunabadilika sisi. Mungu peke yake ndio abadiliki. Basi.
Mm.
Mm.
Mm. Na ndio maana hata Bwana Yesu aliwaangalia wale walikuwa wanajisemesha semesha, akasema kile, akaangalia mioyoni mwao akajua nia yao, akajitenga nao, kwa sababu yule sasa kuwa mwanadamu.
Mm.
Lakini sisi ambao tuna macho na mwili wa hii damu, ndio maana saa ingine tunaingia katika situation ambazo sizo na watu, kwa sababu tunashindwa kujua na wao ni nini, ni wanadamu. Anaweza kuwa anasema hili, anachofanya tofauti, au ana mm?
Hujawahi kuwa kutokana na point yako, hujawahi kuwaza kwamba kwa nini Mungu hajatupa kuona 100%? Wapo wale ambao ni waombaji sana, anaweza akawa anaongea na mtu anakuelewa, yani unakokwenda, unakotoka, unakokwenda.
Mm.
Mungu kwako waliobarikiwa wachache sana, lakini najua, najaribu sasa hivi kuwaza kwa nini Mungu angetufanya wote tukajua kwamba tunaongea hivi na Rebeka sasa hivi, lakini ananiwazia nini?
Yeah.
Tungeshachinjana.
Yaani pasingekuwa na watu waliobaki.
Nakwambia tungeshachinjana, kwa sababu kumbe unaongea na mtu kazini wakati anawaza kukufukuzisha kazi, unaongea na mwingine wakati anawaza kukupa sumu, unaongea na mwingine wakati moyoni anakutukana.
Wewe. Mm. Yaani
Wanadamu ni kweli, Tuko wagumu na Mungu atusaidie.
Mm.
Lakini sasa pamoja na mwanadamu wetu tunajua vingi hatuwezi kufanya peke yetu, tumwombe Mungu atusaidie ili tusiwe tunakuwa dabo dabo, au tunakuwa kama kinyonga.
Yeah. Mm.
Ikitokea hiki tunalia, bado unalia, inatokea maji unageuka tena, unakuwa hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Mungu atusaidie, ila kweli wanadamu ni kazi.
Uanadamu ni kazi, lakini vile vile tusisahau kama neno la Mungu linatuambia ya kwamba wapo mashahidi.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ina maana situation ambayo mimi naona mimi kwa vile mwanadamu siwezi, kuna mwanadamu aliiweza. Sasa yule mwanadamu hiyo siku ambayo mimi nasimama mbele za Mungu namwambia, hey, pale Mungu haikuwa hivi, anamuita njoo, njoo Paulo, ehe. Paulo sema we mwenyewe mm? Mimi hapa unajua ilibidi tu nifanye hivi. Jamani, kweli tunaulaumu wanadamu, lakini ndio hivyo kama Jua alivyosema, tunatakiwa tu tusarende. Yaani sarenda ndio kitu muhimu, kumwambia Mungu, Bwana, mimi hapa siwezi. Yaani huu naomba wewe unisaidie.
Mm.
Pamoja na mimi ni mwanadamu nafanya makosa na wala saa nyingine sijui hata nichague nini katika hizi option nilizo nazo. Naomba unisaidie nichague yaliyo mema.
Mema.
Mm.
Mm. Ni kweli, na ndio maana unaweza ukakuta mwanadamu anang'ang'ania kutoka kwenye kuzuri kwenda kubaya, na mara nyingine unakuta kweli ni shetani anaweza akaplay na mind yetu, ukakuta mtu alikuwa kwenye position nzuri sehemu yoyote, kazini, kwenye family, kwenye nini, lakini akajikuta hiki sikitaki, nataka hiki.
Mm. Mm.
Kumbe wanadamu tu ni akili na kudanganya, kile unafikiri ni beta kuliko hiki. Ukishafika sasa, umeshakosa hiki na hiki, umekosa vyote, ndio unaishia ukiwa na roho ndogo tena, ndio ikawa mambo ya Yuda, unaenda unajikia.
Mambo ya Mm. Mungu atusaidie jamani, tumeambiwa sisi vita vyetu sio vya mwili na nyama.
Kwa kweli Mungu tusaidie.
Yaani tukianza kuweka huu mwili na nyama, hii mwili na nyama inataka kufa. Mi ndio iko kitu ambacho nimejifunza kwamba mwili huu unataka kufa.
Mm.
Wewe angalia maamuzi ya mwili, wewe ushaambiwa sukari mbaya, eti ndio unayoipenda nini? Kitu gani kibaya wewe ndio unachokipenda? Dhambi mbaya ndio eti wewe ndio unaenjoy. Mimi nachekaga mtoto wangu siku moja nikamwambiaje, ukimhubiria sana nakwambiaje, kwa hiyo yani niache hivi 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 sana, ishi vipi? Yaani unaviona vile vitu vile vya kutenda tenda dhambi ndio vya maana,
Yeah. Hapo lakini sasa ndo naweza nikasema labda tutaongelea kitu kingine ambacho naweza nikasema ni neema tu, unajua, yaani ni neema kweli, ni neema pia hata kuweza kusema kwamba hiki kitu mi nikakiona kibaya, mwingine akakiona kizuri.
umeona? Sababu ya hili limwili. Mm. Yeah. Mm.
Unaona, ndo wanadamu.
Mm. Mm.
Hujaonaga, hujashangaga mtu anaongea kitu alafu wewe ndio unatetemeka au unamshangaa kwamba hivi huyu ana nguvu gani ya kuongelea huu ujinga huu mbele yangu. At the same time yeye kwake ni kitu important.
Mm.
Kwa hiyo wanadamu, kwa hiyo na Mungu kweli ametuumba tofauti, au tukishakuwa na Mungu kuna vitu vingine vina nini, vinabadilika. Ila hii ya kulalamika, Mungu atusaidie wote. Unaweza ukalalamika kupata ambacho kitakusaidia, bado unalalamika.
Mm.
Ukapata kibaya ambacho kitakupeleka mbele, bado ukalalamika. Ukataka hicho hicho ambacho Mungu naomba mlete Rebeka we karibu, bado akaja karibu ukalalamika. Hmm?
Mm.
Hujaonaga wale kama kuna msichana mmoja alinichekesha. Alikuwa anasema, "Hey, Joyce, yani nilikuwa nahangaika nang'ang'ania nataka house msichana yani wa kunisaidia huku si atuite house girl, nasema tu mtu wa kukusaidia. Tena wakuja masaa fulani machache." Lakini yule mtu akaanza kuja, kila akija tena anasema, ah, naona tena kama ni kero. Kila saa nigongea mlango, kila saa nikachoka tena. Eh? Huo ni nini?
Sio hivyo, unajua huko ni hapa UK.
Mhm.
Unajua UK saa nyingine nako kuna tufanya tuwe very selfish. Mimi hata mtu nikiwa hapa nyumbani, yani nikiwa nyumbani watu wa humu humu ndani. Nikiwa jikoni nataka niwe peke yangu. Yaani nikikuona mimi nipo jikoni wewe bana sijui umeosha vyombo mara umefanya nini utoke. Yaani yeah, tunakuwa tuko very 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 selfish.
Kama mtu anakudistract. Yeah. Umeona eh? Ndio hivyo. Lakini mimi nafikiri hii yote ya uanadamu nao ni kazi, ni kwa sababu wanadamu kwa kusema ukweli, we don't know what we really want.
Mm. We don't know what we want. Hey, hatujui.
Na kwa vile kuna Mungu kwenye neno la Mungu ni wapi pale panaposema kwamba Mungu ameweka eternity in our heart?
Proverbs.
Proverbs, ehe, kwamba ule utupu ulioko pale hapajai, hamna kitu kitajaa. Hmm?
Mm.
Yaani ndio ile ukikaa unasema ah, yani mimi nikiwa na hiki au nikijaza chakula ndani nitakuwa very happy. Jaza chakula ndani uone kama unapata peace.
Unaanza kuwaza kinaharibika.
Hicho chakula ulichokijaza tunaona hivi nilinunua cha nini? Jana nimecheka, kuna msichana mmoja ni Mtanzania aliandika ka nini kwenye status akasema hivi alikuwa kanasema kwamba, ngoja nikasome, kwamba kila akienda kwenye hili duka la nani B&M, akasema I can never get it right with B&M. I cannot be truthful. Sasa mimi nikamuuliza what do you mean? Akasema Joyce, nakwendaga kule kufata kitu kimoja. Nikifika nakuta vitu, unajua B&M walivyo na vitu vizuri vizuri na ni cheap alafu ni vizuri vizuri.
Vitu cheap.
Anasema anaishia kununua vitu vya kusema hiki nitakihitaji next week, hiki nitakihitaji next month, hiki nitakihitaji next year. Anasema anaanza kununua vitu vya time to come. Ukishafika tu nyumbani anaanza kujiuliza hivi nimekinunua cha nini? Nikamwambia ndugu yangu, wala ugonjwa huo sio wewe peke yako. Nafikiri tunaweza tukauita ni women or woman or women syndrome. Hiyo ni shida kwa wanawake wengi. Mimi naendaga na list ya vitu vinne, naondoka na vitu 10. Alafu mara nyingine sasa nisipoviandika hata vile naweza hata nilivyoviandika naweza nikafika nikajifanya sijavisoma, nikanunua nisivyovitaka, nikarudi nyumbani nimesahau nilivyoenda kufuata.
Ndio hicho unataka unacho unataka usichokitaka, usichokitaka ukitaki.
Yale yale.
Yaani wewe, hey, Mungu atusaidie, tusaidie Baba, tusaidie Baba.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Lakini yoyote ni kuonyesha kwamba hata tupate nini tunaweza tusifike sehemu tukasema yeah, that's it. Hakuna kinachoweza kumsatisfy mwanadamu 100%. Ndio maana utashangaa wenye hela nyingi wanataka zaidi. Jamani, nilikuwa nashangaa.
Hapo sasa.
Wewe umeshakuwa na mahela haya hata hujui idadi yake, hata huwezi ukayala ukayamaliza. Lakini yule mtu bado anaendelea. Yaani mwenye nyingi, na Biblia imesema alichonacho kingi ataongezewa. Kwa hiyo unakuta bado mwenye nyingi anatafuta anatafuta, kwa nini?
Hiyo umenikumbusha wakati Trump anagombana na nani huyu wa Tesla. Kuna yule Mganda, kuna Mganda mmoja mchekeshaji akasema, sasa huyu naye anataka nini wakati hela alizonazo hajui hata idadi yake. Yaani anagombana na Trump ili iweje? Yaani angeweza tu kusema mimi na retire hizo hela, wala hata siku moja hawezi kwenda mahali akauliza hiki kitu bei gani. Unajua yule ana huo uwezo wa kununua kitu chochote bila kuuliza hiki bei gani, na bado hela ziishi.
Lakini ndio bado anataka mpaka anahangaika akakae kwenye maji, sijui kwenye maji, sijui kwenye ndio naambiwa mwanadamu hatosheki. Yaani Mungu atusaidie kwa kweli.
Mungu atusaidie Bwana.
Na kikubwa kama tukiweza kujua kwamba katika kuhangaikia maisha haya yote, ndio maana neno la Mungu limetuambia utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine mtazidishiwa.
Ufalme wa Mungu.
Lakini sisi majority, na Mungu tusaidie, tunaanzaga kinyume. Tunataka tutafute yetu ndio ufalme wa Mungu baadaye.
Yaani ufalme wa Mungu tunaufuata. Na viendi hivyo, yeah.
Mungu.
Sawa wapendwa, basi ngoja tuishie hapo. Tunaomba kama bado hujasubscribe, subscribe, share, like and comment, na Mungu abariki sana. Kama tulivyosema, maombi yetu na sisi vile vile, Mungu atusaidie katika uanadamu wetu, tuue wanadamu, tuishi katika roho. Bwana abariki sana.
Amen.
Amen.